Hello, mambo vipi? Kama kawaida ni Halima the Queen kutokea Samz TZ na bado niko Durban, South Africa, ambapo leo tunatamatisha kabisa mashindano makubwa ya All Africa Pool Championship 2026 na niko na Vice President wa AAPA, Madam Doreen, na ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Kenya ambao wamejinyakulia kuwa washindi wa pili kwenye category ya wadada. Tumsikilize ana lipi la kutuambia kuhusiana na mashindano haya. Dada, habari yako? Mambo?
Njema sana.
Mzima?
Kabisa.
Kwanza hongereni sana kwa kuwa washindi wa pili.
Asante sana, tumefurahia, hata medali ndo mara ya kwanza kuivalia mimi, kwa hivyo yeah, niko na furaha nyingi.
Hongereni sana, najua ni part ya AAPA kwa kufanikisha mashindano haya kwa hatua hii.
Shukran. Shukran.
Una kipi ambacho kimekufurahisha zaidi katika mashindano haya?
Jambo la kwanza ni vile nchi hizi zote zimeweza kuhudhuria hizi championships. Tume have the highest number of countries represented. Kwa hivyo hiyo ndio my first celebration ya event. Jambo la pili ni the first ever in history tumekuwa na multidiscipline kwa hii tournament. Tumekuwa na black ball, hay ball na ten ball. Hizo miaka zingine hapo mbeleni ilikuwa tu black ball, but sasa tumeweza kupata discipline zingine na event ilienda kwa utaratibu vizuri sana.
Nimeona kwa mara ya kwanza Kenya wasichana mmekuja pamoja na kucreate timu ya taifa. Ni nini kilichowafanya mkakuwa bond, mkawa together na mkaweza kufanikisha hicho mlichokifanikisha siku hiyo?
Jambo ambalo limetusaidia ni kama Kenyan ladies tumekuwa tukicheza tournaments nyingi pamoja, kwa hivyo across the year tumeweza kuwa marafiki. Na venye selection ilifanywa ikakuwa that team imeformiwa, tukajipata bado tuko marafiki na tukazidi kukuwa marafiki na tutaendelea hivyo.
Alright. Kama makamu wa rais wa AAPA, mna matarajio yoyote ya kupeleka mashindano haya katika nchi zingine tofauti?
Oh, yes. Wakati huu tumeshapokea bid mbili kutoka kwa two different countries ambao wame express kukuwa interested ku host the next All Africa Pool Championship. Kwa hivyo wakitimiza zile requirements zinahitajika, ndio tuta decide the next event itaenda nchi gani.
Okay. Kama madam kiongozi, tuambie ni eligibilities gani ambazo mtu ana require kuparticipate kwenye mashindano haya?
Oh, jambo la kwanza ni ukitaka kuparticipate lazima ukuwe umeungana na wewe ni member wa National Federation ya nchi yako. Kwa hivyo lazima kama uko Tanzania unajiunga na TAPA, kama uko Kenya unajiunga na KPBF, hivyo hivyo kila nchi ambayo ni member wa AAPA, players wao by merit. Ukikuwa mshindi kwa nchi yako ndio sasa unafika kucheza kwa hii championship yetu.
Madam, una kipi cha kuwashauri wasichana wadogo ambao wanaoangalieni nyinyi kama idols wao katika mchezo huu?
Naweza waambia kama mimi, from my personal experience nilianza kucheza mchezo huu nikiwa na miaka 6, 7. Babangu ndiye alinifunza, lakini sikuweza kukua professional until venye nilifika miaka 21. So nikiangalia nyuma, ningetamani ningekuwa na uwezo wa kuweza kuhudhuria event kama hii kwa umri mchanga. Kwa hivyo wale wenye wako na watoto wa umri mchanga, naweza wa request kama wako Tanzania wanajiunga na TAPA. TAPA iko na coaches, kwa hivyo watoto watatrainiwa na hawa certified coaches. Tuko na coaches wenye wamecertifyiwa na the World Pool Association hapo TAPA. Kwa hivyo mtoto wako atakuwa kwa mikono miema, ehe, atatrainiwa na in 2 years anaweza kuwa akicheza hii level. Na tena tuko na category ya juniors. WPA inafanyanga mashindano ya juniors under 19 kila mwaka in Heyball. Kwa hivyo mtoto wako akiweza kuwa na prowess na skill imenurturiwa vizuri, anaweza anza hata kuparticipate kwa international champion.
Kuna namna yoyote ambayo mmeanza kupush labda mashuleni au watoto iwe kwenye formality ya curriculum ya shule?
Yes. Federation within East Africa Tumeshikana, tumeform association ya East Africa inaitwa East Africa Pool Federation, na kama East Africa Pool Federation tunajaribu kuona vile tuta uplift hii game yetu kwa hizo country zetu tatu. Na jambo la kwanza ni kuona venye tutafuata Uganda kwa kuona mchezo huu ukiingia under curriculum pale under sports kwa mashule, kwa sababu hiyo itatusaidia kwa njia mingi, itatusaidia kunurture talent ya watoto na tena itatusaidia kushawishi serikali na potential sponsors that huu ni mchezo kama kandanda, athletics hiyo, kwa hivyo hiyo ndio tuna aim kufanya.
Una ujumbe gani wa kuambia wale wote ambao waliwasupport kwa namna moja au nyingine kufanikisha hili?
Naweza sema asante sana kila mtu, si kwa hii championship pekee, but wale wenye wametu support hata pale Tanzania kwa kuhost hizo tournaments kadha wa kadha, Q Masters, Snipers, nyinyi wote asanteni. Kenya mchana, Kasarani, nyinyi wote kwa kujituma, tuendelee hivyo hivyo, na wale wote wamefanikisha timu kufika hapa, serikali zetu tunawashukuru sana na tuna hope tutaendelea hivi hivi. World Championship inakuja Oktoba, tutume hizi teams. Umeona wamemaliza na medali, kwa hivyo haiishii hapa. Oktoba tufike World Championship.
Una nini cha kuambia serikali kwa ujumla?
Serikali, asanti sana. Kwanza sisi Kenya ni mara ya kwanza serikali imekuja on board na tumefurahi sana. The whole team iliweza kufanikishwa na serikali kufika, kwa hivyo tunashukuru, tunashukuru sana. Asanti kwa kuona umuhimu wa sport yetu na I hope that mmemakinika na mmeweza kuona that hii ndio mchezo mnafaa kusupport, sababu again narudia, this is the most adult played sport in the country. I think both in Kenya na Tanzania hakuna mahali hakuna pool table. Kwa hivyo huu mchezo ndio unachezwa kila mahali. Kwa hivyo hii ni wakati wenyu wa kusupport huu mchezo ndio tupunguze uhalifu between the youths. So tafadhali tushikane mkono, tusaidie vijana.
Mwisho kabisa, waambie neno moja team member wenzio.
Wa Team Kenya.
Yes.
Team Kenya, believe.
All right, now lastly talk to your fans.
Oh, kwa mafans wangu asante sana. Oh, naona nimepeperushwa kwa sana, nashukuru na asanteni kubelieve in us, asanteni kutuombea na tuna hope kwa mashindano yanayokuja we'll even do better. Asante sana.
All right, Madam Vice, Thank you so much.
Sana.
Nimefurahi nilikuwa na Vice President wa AAPA na kama hayo alivyosema mmeyasikiliza. Ni mimi Halima kutokea Samz TZ hapa nchini South Africa. Until next time, bye bye.